Bwana Yesu asifiwe. Kambi tulioko mbele yenu ni wana wa kike kutoka katika kanisa la Kanyerere. Tunawaletea programu fupi makini yenye maana. Naomba ukae utulie, jinsi ulivyokuja si vile utakavyoondoka. Karibuni sana. Idara ya wana wa kike inashughulika na mambo matatu. Moja, malezi ya kiroho. Mbili, ushirika, na tatu ni uinjilisti. Tunalea kiroho kwa kusoma neno la Mungu na kuomba pamoja. Pia tunalea kiushirika kwa kusaidiana, kutiana moyo, kujifunza pamoja, kula na kunywa pamoja. Tunalea kiuinjilisti kwa kushirikiana na wenzetu ambao sio wa imani yetu. Karibuni kwa kusikiliza wenzangu ambao nimeambatana nao kwa ajili ya programu inayoendelea. Asante.
Na malezi haya ya watoto pamoja na vijana wetu hasa katika ulimwengu huu wa kidigitali ni muhimu sana kuweza kujua faida zake. Malezi haya lazima yaweze kuanzia ndani ya kanisa na hata nje ya kanisa. Na haya malezi huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, idara ya wanawake, hasa kanisa la Kanyerere. Karibuni sana.
Zingatia. Mzazi, kaa na kijana wako, kaa na binti yako, mweleze mabadiliko ya mwili yanayotokea katika mwili wake. Hiyo itamsaidia kutoa maswali mengi yanayojiuliza anapoona mabadiliko ndani ya mwili wake. Zingatia, mzazi, tenga muda wa kukaa na mtoto wako kuweza kutambua tabia yake. Mwambie mtoto wako aalike marafiki zake wacheze pale nyumbani. Marafiki za mtoto wako watakutambulisha tabia aliyo nayo mtoto wako. Karibu Madam Gema.
Amina. Haleluya kambi. Mambo mengine ya kuzingatia wewe kama mzazi, hakikisha kwamba unampongeza mtoto wako kwa chochote anachokifanya, na unapoendelea kumpongeza mtoto anapojaribu kufanya jambo lolote, unampa motisha ya kuendelea kufanya zaidi. Kingine, unatakiwa kumwadhibu. Unapotaka kumwadhibu mtoto, hakikisha umwadhibu mtoto kiasi kwamba utamwathiri kiakili, kihisia, hata kimwili. Na usimwadhibu mtoto kama mzazi ili kuondoa hasira zako, kwani ukimwadhibu ili kuondoa hasira zako, ataamua kufanya lolote ili aweze kukukomoa tu. Pia mwisho, unatakiwa kumsikiliza mtoto wako. Tupunguze shughuli nyingi na tukae na watoto wetu tuweze kuwasikiliza ili aweze kukuambia lolote analokumbana nalo kule nyumbani au shuleni. Tusiwaachie tu wadada wa kazi na wakaka wa kazi malezi ya watoto wetu. Mungu awabariki.
Epuka kumpatia mtoto wako kila kitu anachokuomba bila kuhoji anakwenda kukifanyia kitu gani, kwa sababu atakapokuwa mtu mzima ataamini ana haki ya kupewa kila kitu hapa duniani. Mbili, epuka kucheka au kufurahia mtoto wako anapoongea mambo mabaya mbele yako au mbele ya watu wengine, kwa sababu atakapokuwa mtu mzima ataamini kuchekesha au kufanya mzaha ni kitu kizuri hapa duniani. Lakini epuka au zuia kabisa na fanya kwa nguvu zote, jitihada zako zote kutambua kila kitu mtoto wako anachoangalia kwenye television na kwenye simu yako. Kwa sababu hii, atakapokuwa mtu mzima ataamini anaruhusiwa kuangalia kila kitu katika maisha yake. Asante.
Epuka kumuacha mtoto wako nyumbani wakati wewe unakwenda kanisani kwenye ibada. Atakuwa anafikiri kwa Mungu hayupo. Amina.
Epuka kuwa na sura tofauti mbele ya watoto wako.
Kama waigizaji wanaovaa vinyago kwa ajili ya kuficha sura zao halisi. Epuka hili kwa sababu mtoto hatashindwa kuelewe vipi. Wewe ni mpole, wewe ni mkarimu, wewe ni mchoyo. Mwisho wa siku utamchanganya mtoto.
Wazazi, epuka kuvisha mtoto wako mavazi ya jinsia tofauti. Kwa mfano, mtoto wa kike unamvisha mavazi ya mtoto wa kiume na mtoto wa kiume umvisha mavazi ya mtoto wa kike. Na pia epuka kusengenya watu mbele ya watoto wako, utawafanya kuwa wazambi.
Basi turudi studio kidogo kuwasikiliza wadhamini wetu.
Kina mama wote makanisani, tunao wajibu mkubwa sana, sio tu kulea famili zetu, bali pia kupeleka neno. Kina mama wote makanisani, tunao wajibu mkubwa sana, sio tu kulea famili zetu, bali pia kupeleka neno. Tabia zetu, wajibu wetu katika nyumba zetu tujioji. Je, Naomi mkwe mwema, Esta mwema, Vashti kemea dhambi. Tabia zetu, wajibu wetu katika nyumba zetu tujioji. Je, Naomi mkwe mwema, Esta mwema, Vashti kemea dhambi. Sara alikuwa mvumilivu, Ana alikuwa nabii mke, Abigaili mwenye hekima, nawe mama sasa uko wapi? Sara alikuwa mvumilivu, Ana alikuwa nabii mke, Abigaili mwenye hekima, nawe mama sasa uko wapi? Tabia zetu, wajibu wetu katika nyumba zetu tujioji. Je, Naomi mkwe mwema, Esta mwema, Vashti kemea dhambi. Tabia zetu, wajibu
Katika nyumba zetu tujioji, je, Naomi mkwe mwema, Esta mwema, Vashti kemea dhambi. Nasi leo kama tukijitoa, tutakuwa tu wanawake wema, wavumilivu, wenye upendo. Tufanye kazi, Yesu aje haraka. Nasi leo kama tukijitoa, tutakuwa tu wanawake wema, wavumilivu, wenye upendo. Tufanye kazi, Yesu aje haraka. Tabia zetu, wajibu wetu, katika nyumba zetu tujioji, je, Naomi mkwe mwema, Esta mwema, Vashti kemea dhambi. Tabia zetu, wajibu wetu, katika nyumba zetu tujioji, je, Naomi mkwe mwema, Esta mwema, Vashti kemea dhambi.
Haleluya kambi. Kwa namna ya pekee sasa tusikilize ni kwa namna gani tunapaswa kuzingatia mambo yafuatayo ili kuleta malezi yenye ufanisi katika familia zetu. Moja, unapoingia nyumbani kwako, uende umetoka kazini, uende umetoka safari, hakikisha unamsalimia kila mtoto. Ikiwezekana mkumbatie. Hiyo itaongeza upendo ndani ya familia yako kwa watoto wako. Pili, usimseme vibaya jirani yako mbele ya watoto wako. Utawafundisha tabia mbaya. Tatu, tenda wema kwa wazazi wako mbele ya watoto wako. Kama ni zawadi, kama ni vitu vya kuwatendea wazazi wako, fanya mbele ya watoto wako, ili hata nao utakapozeeka nao watakutendea vivyo hivyo. Amina.